Start.
Good morning, all viewers. This is a very wonderful Sunday that God has blessed over all of us. I believe all of you have attended the Sunday service. For those who are watching me now, call me Dr. Amos Ole Nkaratoi. I'm passing this information for the interest of health. This is the item. These are natural products that I always offer to people who experiences various challenges in the body. General viewers, my name is Dr. Amos Ole Nkaratoi. I'm here in Kitengela County, Kajiado County, Kitengela Sub-County, and driving this message from 034 Kitengela. I am a herbal doctor. In terms of scientific definition, I am a pharmacognosist. Pharmacognosist, it is the study of medicinal plant, that knowing how and the mechanism that you'll apply when you prepare a natural product for treating various problems in the body. By knowing that, I have been in India for 2 years, being sponsored by the umbrella of United Nations. I'm gifted from above, since my mother used to do the same work. I have treated prostate cancer, women complication during menstruation period, men issues, we call men participation adequately in the bedroom for them to satisfy their needs in the house. I have treated also chest complication, either asthmatic, pneumonia, TB. I have also treated head issues. That is a situation whereby you experiences a lot of pain as a result of a lot of chemical that affected the food column. Once your stomach has also got an issue, for everything that we are suffering from, we suffer as a result of chemicals from what we consume on a daily basis that affect entirely of the stomach. What we consume happen that is stagnated in the food column and become a waste that affect entirely the body. Nikibadilisha kuzungumza katika lugha ya Kiswahili, najaribu kuwafahamisha ya kwamba mimi ni daktari mtaalamu wa dawa za kiasili. Nafahamika kama Dr. Amos Ole Nkaratoi. Nimekuwa katika hii kipindi ya kutibu kwa miaka kadhaa. Niko hapa Kitengela, Kajiado County, hapa 034 ndio nina air hii information kuyapasha haya ujumbe ya kutibu watu shida mbalimbali. Katika mili zetu tunakuwa na shida kila mara kutokana na baadhi ya mlo ambavyo tunavyotumia. Najaribu kuwaelezea kwamba hivi ni miti, dawa za miti ambavyo kama hii zinatibu shida za cholesterol na kifua, either asthmatic, pneumonia, TB. Hii katika lugha yetu tunaita oloibor beneki. Katika lugha yetu hii inaitwa kokola. Imechanganywa na dawa inaitwa right katika lugha zetu. But they are very indigenous, whereby they do not have botanical names. Hii ni dawa ambayo tunaita orgirgiri. Na hii inasaidia nerves, arthritis, gout. Na hata hii inasaidia cholesterol na kusafisha kisasi. Hii ni dawa ambayo ina balance diabetic pressure ulcers. Inaitwa activated charcoals that will harmonize pancreas, liver and kidney. The same apply to this. Hii ni dawa ya kusafisha pale kwa kiume cha kufanya mwanaume awe active. Kwa manake itakuwa inatibu kule kwenye zile mzigo yetu. Inatoa magonjwa zile zinafanya mtu hizi vitu zake zifika hapa. So we this one treat prostate cancer. Hii dawa ni dawa mzuri ya kuleta digestion. General viewers, ukiwa katika ile hali ambapo unaugua katika hizo shida zote, complication mingi za mwili, nitafuta katika hii mtandao. Mimi nafahamika kama Dr. Amos Ole Nkaratoi. Nambara yangu ya simu ni 0712 12 again 8990. Hopefully we shall meet next time. Bye.